Shalom, shalom. I will speak in Swahili and English as much as I can. I'm not English by nature, but I can speak so that the world can understand what message do I want to deliver to everyone in the world. Nitazungumza kwa Kiswahili na Kiingereza kwa sababu ningetamani sana ujumbe huu ufike popote ulimwenguni. I am a prophet from Tanzania and I first time I heard this year when Israel tried to take in prison those who preaching gospel. Everyone in the world knows that wherever the gospel has been preached, there is a lot of peace more than any area where the gospel of Jesus is not preached. You cannot find the place when gospel preached, people punish people by killing. But we have seen this happening in the countries and nations that they don't allow Jesus Christ to be preached in their nation. So, by this I mean Jesus is the peacemaker. When people believe on him, they will be living in peace. So when I heard that preachers has been put in prison because of preaching there in Israel, I prophesied as a prophet in the nations from Tanzania. Nabii wa Ishara Tanzania, that is my name. The prophet of the signs, that is my name. I said, if you go to find the video, I prophesied in March. I think it was 9th. It was 9th March. I said, for this mistake, Israel are going to be punished. And I delivered that message in English and Swahili. I said, the prejudice is coming on Israel from now. So when it get to October this month, when I'm talking about this month, October 6 to 7, that is when Hamas attacked Israel, the big attack than ever, very surprise attack. It was so bad. What I want to say is, after that attack, the revenge of Israel now is so strong, very strongest than their enemies could imagine. But what I want to say for the people of Palestine, to help people of Palestine, especially the coming generation from now, is this one. If you will not learn from this, if you will not learn from this lesson for what Hamas have done, now what can I say to you? If you will not learn for this, maybe you are under curse. Maybe you are cursed by God. But if you are in your mind, if you have good understand, you have a good understanding for what is happening, you will never allow any leader, if it could be me, if I was in Palestine and if I could be the one who representing all the citizens of Palestine, what would I say is this one. I don't want Hamas to rule again over Palestine, even to enter to live there. Even any group of those who used to make revenge with Israel, I could not allow them to be there. If it could be me, the one word I want to say, if it could be me, if I was me living there in Palestine, I could not allow enmity between Palestine and Israel until the end of the world. Why do I say this?
We read the history of fighting between Palestine and Israel. Palestine never won that battle ever since they started. So for the man who, for anyone who is well thinking, cannot repeat the same mistake every year, killing your people for stupid action, and you still believe that you will win. That is stupid. That is stupid. So I urge you, Palestinian, don't choose any leader who will make enmity between you and Palestine and Israel. Instead, choose the leader who will be friend with Israel. That is only way will bring peace and stability to your country. I know a little problem can happen, but it cannot be at this level. I found people crying for their love, crying for their people, those who have been bombed by Hamas there in Israel, crying for their love. And also I saw the video of those who have been crying in Palestine. The one man have been crying for his children, calling their name, Abdallah. Oh, Allahu Akbar, Abdallah. Then he called the other names of their sons. Innocent people crying for the stupidness of one leader. Listen, as for our country, we cannot allow a leader who wants war with the other people every day, fighting. We cannot, between war and peace, I can't choose war. I'm telling you, God created me to live in the world, not to die. If you choose to die, then you are a stupid man. But if you choose battle, you choose the war, you are stupid. You don't know even the reason why God allowed you to come in this world. You have come to live, not to die. So whatever makes you die, you need to reject, you need to refuse it. Use all your brain to make sure peace is coming to our area instead of fighting. So those Hezbollah, those Hamas, and other groups, if my country cannot allow the gangs group, the group which cannot even think before they do, like they did Hamas. I finish in English. I'm coming this way. Kutokana na madhila yaliyotokea, yaliyofanyika kati ya Hamas kuipiga Israeli na Palestina kupigwa kwa kisasi na Israel, kwa madhila niliyoyaona pande zote mbili, ningekuwa mimi ni Palestina, nisingeruhusu ujinga wowote wa kutengeneza uadui kati ya Wapalestina na Israeli. Yaani hata kama ni dini, ningeifuta hiyo dini katika hiyo nchi. Ningewaondoa hao watu wanaoitwa Hamas kwenye hilo taifa. Yaani kiongozi wa Palestini kama hataona madhara ya kuwa na makundi yanayoleta visasi na Israeli, huku akijua historia inaonyesha kwamba hawajawahi kushinda vita baina yao na Israeli. Narudia tena, ni ujinga wa kiwango cha PhD. Wewe ukijua kabisa huyu mtu nguvu yake ni kubwa mno, alafu unaanzisha vita na unajua kabisa hujui kipimo cha nguvu yake. Huo ni ujinga wa PhD. Mimi ninachoamini, hata wanaopigana vita huwa wanapigana kwa akili. Those who are battling also need to battle to enter in the war, in the fighting with a good mind. Calculate the power of the enemy before you start fighting.
Pima nguvu ya adui kabla hujaanza kupambana. Kama ningekuwa mimi ni mwananchi wa Palestina ama nawakilisha Palestina mimi, yani ningefunga vilago vya Hamasi na familia zao na kila dini inayohamasisha uadui kati ya Israeli na Palestina, ningewatoa kwenye hiyo nchi. Nafikiri mnafahamu ya kwamba hii vita ni matunda ya matamko ambayo nilitamka ama na mengineyo waliotamka wengine. Mwezi wa tatu nilipoona kwamba watu wa Kristo wanafungwa, wanatiwa gerezani, nikasema kuanzia sasa ghadhabu ya Mungu itafunguliwa, itaipiga Israeli. Israeli itapigwa. Mwezi wa tatu tarehe 18 kuna klipu yangu ya video, fuatilia kwenye YouTube utaona. Mwezi wa 10 tarehe 6 na 7 mabomu ndiyo yakalipuka dhidi ya Israeli. Nachotaka niseme cha msingi ni kwamba vita haina uzuri kwa yoyote, haimfaidishi yoyote. Kitendo cha kupiga marufuku injili isihubiriwe pale Israel ndiyo kimezaa hayo madhira. Kwa nini? Sikilizeni. Nchi yoyote ambayo inazuia injili isihubiriwe, hiyo nchi imechagua vita. Kwa nini? Hakuna imani, hakuna desturi zinazoweza kujenga amani baina ya watu na watu zaidi ya desturi na imani ya Yesu Kristo pekee. Hata mataifa mnayoona kama Tanzania haya, mnaona kwamba yamekaa amani, Waislamu na Wakristo wanakaa pamoja. Nataka niwaambie ukweli kabisa, kama ingekuwa sio sheria ambazo zimekuwa na Kristoism, kama zingekuwa sheria zile hazina dalili za Ukristo, nchi hizi zisingekalika. Yaani nafumua ukweli kila kitu. Amwamini hichi ninachosema eh? Nendeni Somalia mtaelewa. Si kule Ukristo haupo? Angalieni wanaishije. Si mnanielewa nyie? Si mnanielewa? If you want to confirm that wherever where no Christ, where no Christian, wherever where the Christ does not allow it to be preached, there is no peace. Go to Somalia. Go to Sudan. Nendeni Somalia, nendeni Sudan, afu pimeni. Nendeni Nigeria ulio upande wa kusini, ndio mtaelewa eneo ambapo Ukristo haupo, hakunaga amani. Nendeni Afghanistan, nendeni mataifa yanayopinga Injili, nendeni. Dunia hii bila Yesu mahali kutawala, mfalme wa amani, watu hawawezi kuishi salama. Kwa hiyo Israeli hawamtaki Yesu, na hiyo ndio sababu ya hayo. Palestina hawamtaki Yesu, na ndio sababu ya hayo, wala sio sababu ya mipaka. Kwani mipaka si wangegawana? Wameshagawanyiwa mara ngapi? Mbona wameshagawanyiwa mara nyingi sana, mara nyingi sana. Israeli wamechukua 20%, Palestina 80% na hawajakubali. Israeli walitaka hata kuongeza, hawajakubali. Nini kinafanya waendelee? Laana ya kuto kumruhusu Yesu kuhubiriwa mioyoni mwao na amani ya Yesu kutawala. Jesus was called the King of Peace. Yesu alisema yeye ni mfalme wa amani. Mataifa yote ambapo Yesu anaruhusiwa kuna amani. Narudia, kuna amani. Nendeni Ethiopia. Mnaona Ethiopia? Simuende Ethiopia. Nendeni mkaangalie taifa la Ethiopia. Mnaonaje? Nendeni mkaangalie, mtaona Ukristo ni mwingi sana. Mmeona mapigano ya ovyo ovyo. Sijui mnanielewa? Nendeni mataifa ambayo hayaruhusu Ukristo, mtajifunza adabu ya kwamba Yesu ni the King of Peace. Yesu ni the King of Peace. Wherever Jesus banned to be preached, wherever the gospel is banned to be preached, blood must be shed. Popote Yesu anazuiliwa kuhubiriwa, damu lazima imwagike. Kwa nini? Hakuna amani pasipo Yesu. Bila kuwepo Yesu, dunia hii haiwezi kuwa na utulivu, haiwezi kuwa na amani. Nimemaliza. Mungu abariki sana wote.